Nguvu ya bibi inafanya kazi. Nguvu ya bibi yo, nguvu ya bibi, nguvu ya bibi inafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kwako 4G.
Hem, tushirikishe wakurungwa wetu.
Sawa sawa. Tawile mganga.
Sengengereyo ae mawengereyo kinyamulima. Sengengereyo ae mawengereyo Tengera tata iya ya sengengereyo kinyamulima.
kinyamulima. Tayari. Fanya mambo yako bana.
Tulia.
Nguvu ya bibi, nguvu ya bibi, nguvu ya bibi inafanya kazi. Nguvu ya bibi yo, nguvu ya bibi, nguvu ya bibi inafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kwako 4G ndipo. Nguvu ya bibi, nguvu ya bibi, nguvu ya bibi inafanya kazi.
Mambo vipi mwenyekiti? Shega, shega. Shega wapi mwenyekiti babu unaona tarehe hivi vipi? Wa bana mimi mwenyekiti na shida yangu maalum. Bana mimi mke wangu unajua nini? Mimi nikitoka harakati zangu huko mitiketi zangu wife anakuja kunizingua kinoma, ananiambia kupika, kudeki au vipi? Unasaidia vipi hapo?
Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa?
Nilikuwa huko mama, lakini nina taarifa.
Ehe, taarifa gani hizo tena mwenzetu?
Nipewe taarifa mimi udakie wewe.
Mama.
Kijana, hivi wewe ni mwanaume kamili kweli?
Mwenyekiti vipi babu? Unanioneje wewe eh? Vipi babu? Kia babu.
Oh, vijana. Mimi nakusaidia. Fanya hivi. Mlete huyo binti yako huyo ambaye ni mke wako. Sawa? Umlete hapa aishi ndani ya siku 3. Atarudi amenyoka.
Ukaelewa huko ndani?
Si nataka nikusaidie. Kwani kilichokuleta ni nini?
Akitoka kumjaza ujauzito utakuwa nani? Utakuwa wangu wako.
Kijana, wewe umekuja kwa mwenyekiti ili nikusaidie shida zako, na mimi kazi yangu ni kusaidia shida za raia wangu. Sawa? Sasa cha kufanya, mlete binti yako ambaye ni mke wako hapa akae siku 3, uone atakavyorudi amenyooka.
Koma. Koma.
Oi.
Vipi ndugu yangu?
Kweli wewe?
Eh bwana, ndio mimi ndugu yangu.
Njoo bwana. Eh? Eh? Ni wewe? Njoo bwana, chanayo hayo bwana. Njoo bwana. Aise.
Ikoje?
Akame. Akame. Eh bwana. Eh bwana.
Uko poa? Uko vizuri?
Ni wewe?
Eh bwana, mambo Shwari.
kabisa kabisa.
Au nitoe kabisa ni?
Mambo yanaendaje?
Nipewe taarifa mimi udakie wewe.
Mama.
Niambie.
Jamani, mimi mwenzenu nimepata mchumba.
Mbona mchumba ni mchumba ama msebule?
Na wewe naye tulia kwanza atuambie. Ehe, huyo mchumba mwenyewe ndo anaitwa nani?
Boflo.
Boflo?
Si nataka nikusaidie, kwani kilichokuleta ni nini?
Akitoka kumjaza ujauzito utakuwa nani? Utakuwa wangu wako.
Kijana, wewe umekuja kwa mwenyekiti ili nikusaidie shida zako, na mimi kazi yangu ni kusaidia shida za raia wangu, sawa? Sasa cha kufanya, mlete binti yako ambaye ni mke wako hapa, akae siku 3, uone atakavyorudi amenyooka.
Unazingua baba vipi? Wewe unazingua mwenyekiti ujue. Wewe hivi mke wa mtu aje akae siku 3 hapa kwako ili akitoka na ujauzito au uwe wa nani?
NGUVU YA BIBI, NGUVU YA BIBI, NGUVU YA BIBI inafanya kazi.
Sasa mwanangu, ya unachukulia kila kitu.
Unajua mwanangu bwana.
Unajua miaka mingapi imepita yani?
Kitambo sana.
Ni miaka kama mitatu kama sio mitano na
Mitano bwana, mitatu tena? Mitano. Sasa mpaka nakusahau kabisa umekuwa libonge hivyo.
Kawaida tu ndugu yangu.
Ngoja kwanza yani, unajua bwana? Wasema kwa mshango musiri. Mwaka gando.
Ni kweli.
Yani hivyo hivyo yani.
Kweli.
Boflo huyu si Boflo ameshafariki?
Amekufa?
Eti.
Ndio huyo huyo.
Mbona nimetoka kuongea naye muda sio mrefu?
Kafa kifo cha ajabu. Na anatokea kila mtu.
Mungu wangu, Mungu wangu, wewe mtoto mbona unatuletea balaa? Mtu ameshakufa unasema yuko hai. Boflo ameshakufa. Au unataka kutuletea mizimu hapa nyumbani? Hebu nyanyuka nenda huko ukapike huko.
Uende.
Nenda ukapike.
Uende huko.
Yaani enzi zako mwanangu. Yaani siamini kabisa macho yangu. Yaani umekuwa bonge, yani bonge, si hata sielewi yani. Yaani sijui unakula nini yani. Yaani sielewi.
Karibu.
Asante.
Una shida gani?
Nimekuja kuulizia mume wangu sasa hivi ana mwezi mzima hajarudi nyumbani.
Mume wako Foji? Ni kweli Foji pamoja na wenzake walikuja hapa ili niwasaidie. Baada ya hapo akatokea mzimu Kibonge Boflo.
Kila mmoja akatawanyika. Kuna kijana mmoja alifia hapa Kilingeni. Na baada ya hapo nikaja kusikia taarifa kuwa mume wako naye aliuawa huko na mzimu.
Mume wangu mimi? Ah, si kweli.
Huo ndo ukweli wenyewe.
Oadi.
Uya uksa.
Ah, mwanangu, si unajua msiba huu tushatulia, si unajua namkumbuka bosi wetu 4G, hatuna hili wala lile, si unajua eh.
Babu mwenyewe sina hata pozi hapa au vipi? Yaani angekuwepo bosi mwanangu sasa hivi ningekuwa na ile kitu au vipi?
Shatulia
mwanangu, inauma. Kuna koma.
Kaa hivi sasa kijue kimepoa sasa wanangu.
Oda ndo vile kashasepa.
Aisee, huyu bofro. Bofro huyu.
Nilivyokuja kumsaidia nikawa nimechelewa. Kwa hiyo mume wako amefariki.
Yaani siamini eti kwamba amekufa. Amekufa wewe unaamini kwamba eti yaani mtu aje akwambie eti mume wako amekufa tu kirahisi unavyofikiria wewe?
Umekuja kupata taarifa za mume wako na mimi nimekupatia taarifa za mume wako.
Sema nini? Si wauni ndo hivyo, tunasikiliza tunatulia vile vile.
Mwanangu, hakuna kelele mtaani au vipi? Wewe unawaza. Ila sema yule mshikaji sema nini? Asiloge kutokea hapa atakubali.
Kuna muda mwingine nitaligonga ujue. Nitaligonga muda mwingine nitajitoa
nimejiandaa kinoma, nimejiandaa kinoma.
Vipi sasa tulie.
Steli vipi?
Vipi dogo?
Shega.
Usiwaze mwanangu.
Au vipi? Ile jitu boflo mwanangu mimi naitamani kinoma.
Naligonga mimi mwanangu.
Oh, sipisi yangu fiskali. Karibu mrembo vipi?
Safi
Fresh, ukae. Pisi. Live kabisa. Wa pisi mwanangu. Sina pisi mtaa huu, oya. Lia hivyo hivyo. Eti sisteri utaki kupata shemeji. Yo au vipi?
Mume wako amefariki.
Ajafa.
Toka hapa. Toka hapa ndio ukamtabila na kujua. Toka hapa. Kama sasa mizimu yangu. Mtu anamwambia mume wako amekufa halafu unaenda kuletea huko. Nenda huko. Vitu vingine bwana vina faida kwenye kilinge changu. Umenivurugia. Nitakuja kukuharibu hata kama upo kwenye matatizo.
Kwa mrembo vipi? Si kama ile ile ila jioni mageto nini ngangali.
Hata usijali.
Sisteri. Wewe mzimu vipi? Umetokea tena? Leo ndo nakubali sasa.
Sengengeleyo ae mawengeleyo kinyamuli. Sengengeleyo ae mawengeleyo kinyamulima.
Vizuri umetokea kijiweni. Nakusemesha. Oya. Leo tunamaliza kesi. Unaona? Leo, oya, nakusemesha.
Ingira tata iya ya sengengereyo kinyamulima. Ingira mawa iya ya sengengereyo.
Nguvu ya bibi, nguvu ya bibi, nguvu ya bibi inafanya kazi. Nguvu ya bibi yo, nguvu ya bibi, nguvu ya bibi inafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kwako 4G, umelipo baya kwa jasho lilo mwaga. Nimetoka zangu shamba kuja mjini kutafuta kazi, mtunze familia. Nguvu ya bibi, nguvu ya bibi yo, nguvu ya bibi inafanya kazi. Nguvu ya bibi, Nguvu ya bibi yo, nguvu ya bibi inafanya kazi. Ngoja nilipe ubaya, ubaya ulolionitenda we 4G kwenye familia yako. Ngoja.